Na hii hali ya kutaka mabadiliko ndiyo imechangia hata kuvunja ndoa. Unaanza kunielewa sasa eh? Kwa sababu tunasema ngoja nijaribu. Unapoendelea kujaribu na kuja kugundua kwamba hata huko ulikojaribu unataka kujaribu tena. Maana ile kiu ya ndani haiwezi kukidhiwa na majaribio yako. Kuna kitu unatafuta bado hujakijua. Ukielewa hii, hata matumizi yako utayatawala vizuri kabisa. Kuna baadhi ya nguo ambazo utatamani kuzinunua, lakini kuna saa utajiuliza, hivi nahitaji hii ili nini? Utagundua ni kukidhi hitaji la mabadiliko, na utaliambia tulia, kuna mambo ya msingi kwanza. Namba 3, haja ya umuhimu au umaana iko ndani yetu. Kila mtu anajisikia kuonekana wa maana, na kama matokeo tumejikuta tukifanya vitu fulani ambavyo vinaleta athari katika maisha ya kiroho na maisha ya kijamii kwa ujumla wake. Umuhimu, kila mmoja anataka atambulike. Niliwahi kuona mgogoro fulani wakati wa utambulisho, mtu mmoja zamani sana amemtambulisha bila kutaja elimu ya yule mtu ambaye anatambulishwa. Natafuta lugha nzuri. Yaani, nimekwazika sana. Kwa nini? Jamaa anamtambulishaje kienyeji namna hii? Ametambulisha. Hakutaja vyote. Hivi. Sasa nimesoma China. Hata wakati mwingine inanipa shida napoenda baadhi ya maeneo ambayo wananilazimisha kutokana na tamaduni zao, nchi zao, wanakwambia Mchungaji Mbaga, tunaomba utupatie maisha yako, tuandikie. Nashindwa niandike nini, kwa sababu natamani tu unitambulishe rahisi namna hii. Tunaye Mchungaji David Mbaga, mwisho wa kunukuu. Yaani hiyo inatosha. Na hata ikatokea kwa sababu neno mchungaji kwangu mimi hainikwazi pia, kwa sababu hunibadilishi chochote. Yaani kutoniita mchungaji hakunifanya nisiwe mchungaji. Sijui kama unanielewa. Yaani hainitishi hakuna ambacho unaweza ukabadilisha. Baada ya kusoma hivi vitu nikaanza kuvielewa kwenye maisha, vimeniondolea msongo. Sijali tena. Yaani nije hapa unipe kiti hiki au unipe kiti kile nikae kule nyuma, kwangu haibadilishi chochote. Yaani mimi kukaa hapa au kukaa kule umeniondolea sikio langu. Unakuta mtu anakoroma kabisa. Hawana nidhamu hawa. Kwa nini? Hawakujua mimi ni mkurugenzi kutoka CTF. Inasaidia. Tunaanza kuelewana sasa. Yaani umuhimu wangu kwako haupimwi na jinsi unavyonichukulia. Haijalishi. Natamani kila mmoja aliyeko hapa ili muingie vizuri kwenye akili. Maana likikuingia hata ugomvi makanisani utaisha. Haibadilishi. Siku utakapojua ya kwamba wewe ni muhimu, si kwa sababu watu wanavyokuona, ila kwa kitendo cha kuumbwa na Mungu, itakubadilisha mtazamo. Mungu atusaidie sana. Unakuta kuna kitu tunakiita social media stress au depression. Social media stress au depression. Ukiingia kwenye Google ukitafuta utakipata vizuri. Ni msongo unaosababishwa na mitandao ya kijamii. Watu wengi walipoulizwa kwa nini una msongo? Wasema nimeweka picha yangu, hawaja like watu wengi. YouTube hivi karibuni wameondoa, kulikuwa na option kadhaa pale ambapo ukiposti hubiri au somo lolote kwenye YouTube au kitu chochote kile, unabonyeza like, au kama hujapenda unabonyeza. Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanabonyeza dislike, sio kwa sababu ya kutaka, ila hajui kile ni kitu gani. Sasa nikashangaa siku moja wanatuma email ya watu wa YouTube, wanasema tumebadilisha mfumo sasa hivi tunaweka tu mfumo wa like.
Ule wa dislike tunauondoa kwa sababu tumegundua kwamba watengeneza content za mtandaoni wanapata msongo kwa sababu wameona content yake imewekewa. Nikasema anyway, wazungu wana mambo yao, ngoja nisiingilie, lakini mimi kwangu hainikeri. Kwa sababu hata nikiona nimeweka hubiri alafu limepigwa dislike hata na mtu aliyejua, aliyedhamiria kuweka dislike, siingilii uhuru wa mtu, lakini pia haunibadilishi, maana sitarajii kukubaliwa na wote. Hata Mungu hapendwi na wote. Sembuse wewe. Yaani Mungu kaumba watu wake, alafu bado wanamchukia. Sembuse wewe ambaye huwezi kuumba hata sisimizi. Yaani unaona msongo wananichukia. Kwa hiyo wanakupa sehemu ya kulala? Hapana. Unakula kwao? Hapana. Hasa msongo wa nini? Kila mmoja mind maisha yake. Haleluya. Mtu anatafuta kuonekana muhimu anahitajika mpaka unapitiliza. Unapambana, sema kwa nini hawajatambua uwepo wangu? Niliwaambia kile kisa changu ambacho nyinyi mnakifahamu sana. Nimeenda kwenye makambi. Mzee wa kanisa, nimeenda makambi mahali miaka hiyo. Na hiyo miaka tunapanda magari, unaingia vijijini kuna vumbi. Nimevaa katisheti ka safari, kamejaa vumbi, macho yamejaa vumbi. Nimefika eneo la kambi, sikupata mtu wa kunipokea. Acha hii ya mitandao ya kijamii, angalau unaweza kufika sehemu mtu akasema, mbona kama nakufananisha? Wakati huo hakuna kufananisha na yeyote. Niko na begi langu, nikaenda mahali nikaliweka hapo, watu wako kwenye ibada na mimi nikaenda hapo. Nikakaa. Basi na kakoti kangu kako juu kwa kuficha ficha ile t-shirt, maana hata sijui nikabadilishie nguo wapi. Nikaenda straight kwenye viti vile vya mbele, unajua wachungaji ndipo wanapokaa, unanielewa vizuri eh? Sikumaliza hata dakika 3. Kuna mtu akaja. Bwana mdogo, unafanya nini hapa? Nikamwambia nimekuja kwenye makambi. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Kakae pale. Na mimi nikanyanyuka vizuri kwa bidii, nikapelekwa sehemu ambayo napaswa kukaa. Sasa wakati nimekaa pale, huyu mmoja ananiambia, unamleta hapa tuna banana, anasema ameenda kukaa ile siti ni ya Pastor Mbaga, akija nimeambiwa Pastor Mbaga akija akae pale. Sikiliza nikwambie, usitafute kutambuliwa umuhimu wako na watu. Jitambue wewe ni muhimu ndani. Ukijitambua ndani utatambuliwa nje. Na kwa taarifa yako, umuhimu hautafutwi kutambuliwa, ila unakuja automatic. Kwa hiyo hata ukikuta kuna watu wanakupigia simu wakati wa shida, usihuzunike. Yaani wakiwa wako vizuri hawanipigii. Nikikusikia unasema hivyo, najua hujatambua umuhimu wako ndani, una shida. Acha bado kusema mbona hawatambui uwepo wangu. Iko hivi, ukiona wanakupigia simu wakati wa shida zao, safi kabisa, ina maana wewe ni sehemu ya suluhisho lao. Toa majibu kabisa. Hapo imekuwaje? Toa majibu, acha vijembe. Kuna watu wana vijembe, ila anapokea simu hapa, ndio mnanipigia saa hizi eh? Kutafuta umuhimu au umaana. Hii imetufanya hata tunahangaika na mavazi. Sawa sawa eh? Yote ni kutafuta kitu gani? Umuhimu. Kuna mavazi ambayo nikivaa wataniona niko sawa sawa. Nilikuwa namwangalia rais wa Ukraine mpaka natazama nasema hivi hivi tunaelewa. Yule jamaa ni kichwa kingine. Acheni vita vyao, mimi siingilii. Tangu nimuone yule jamaa anatoa hotuba amevaa t-shirt. Rais. Ingekuwa bongo. Koti, tai, mapoda. Tuko sawa sawa eh? Maana anakwenda kwenye media. Jamaa anaapia tu Na t-shirt yake anaongea na watu. Ukimtazama yule kisaikolojia unasema huyu anajitambua ndani. Watu wanasema mbona muonekano huko mbele iko hivi? Anajua kwamba t-shirt haiongezi wala haipunguzi urahisi wake. Hii unayoona kuna saa watu wanavaa vinguo vimepanda huko juu. Unajua ni kutafuta umuhimu eh? Ili kutambuliwa. Ili watu wamuone kwamba ana. Ukiona hiyo juu huyu mtu ameanza kujidharau kuanzia wapi? Maana anayejitambua umuhimu kuanzia anasema sitaki watu waseme, ninajitambua mwenyewe, nimeumbwa vizuri. Mwisho wa kunukuu. Sitaki comment ya mtu. Haina haja. Sina maana kwamba muwe rafu. Usije ukanukuu vibaya. Usafi na kupendeza ni karibu na utakatifu. Tena kwa taarifa yako, kwa mujibu wa Biblia hutakiwi kunuka jasho. Iko hapo. Oh, ulikuwa uelewi hiyo? Ipo kwenye Biblia. Na kama ulikuwa uelewi, hata wakifanya ibada hizi mnazoita air fresher hizi, wameingia kwenye Biblia. Ibada ilikuwa inafanyika lazima air fresher ipigwe. Wewe umeelewa? Na imeandikwa hivyo hivyo manukato mpaka uchanganyaji wake. Mungu alitoa maelekezo. Utachukua mdalasini, utachanganya na hiki, utachanganya na hiki. Anasema na mtu yote asichanganye kama hayo. Hayo ni kwa ajili ya hekalu pekee. Anasema wanapoingia, mimina mafuta katika pazia, fanya hivi, alafu na uvumba ulikuwa unapulizwa pale pote, ili mtu anayekuja ambaye ana tabia zake chafu za kutokuoga, kwa usije ukanukuu ukasema kwa sasa tuwe hapa. Hapana. Utakatifu na usafi vina hasa. Basi mzee umepiga ikulu mzee. Mzee anasema hasa wanaume, anapiga ikulu sana. Sikiliza. Lakini nachoongea ni nini? Kujitengeneza kwako na usafi wako kusifikie hatua ya kutengeneza ili kutafuta kudraw attention za watu.